Nimefurahi na nimeenjoy. Nimefurahi sana pia nimeenjoy, yeah.
Simba imeshinda goli 2. Umeutazama mchezo mwanzo mwisho, umeonaje aina ya kikosi ambacho imeanza kutengeneza this time?
Kikosi bora, kikosi kizuri na Simba ina mfumo mzuri, formula nzuri. Unaona Simba ikiwa inacheza, ikiwa na flow uwanjani, inakuparaza. Yaani unaona kabisa timu inacheza, ina flow, moyo wako una enjoy. Simba Sports Club na timu yetu inasukwa. Nadhani umeona wachezaji wapya wameanza kucheza na timu ina flow. Unaona kabisa kuna ubunifu umekuja katika kikosi. Eneo la namba 10, mimi hapa kama mlikuwa mnanifuatilia, acheni umbea waandishi. Mimi nilifanya interview kabla hata Chama, viongozi wa Simba hajawa na mawazo ya kumrudisha Chama. Niliomba viongozi wa Simba kwa jinsi ninavyoiona Simba na falsafa ya Simba ilivyo, kuna haja ya kumrudisha Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, kuna haja ya kumrudisha. Nimekiona kile kitu kwa sababu tumekosa eneo la ubunifu, mchezaji design ya Chama. Leo tumemwona Chama akiwa anacheza uwanjani ya.
Libasse Gueye anafunga goli ambalo kila mwana Simba amefurahi. Unamzungumzia mchezaji kama Libasse Gueye?
Ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri, mchezaji bora. Umemuona akiwa anacheza uwanjani, ni Msenegali yule. Hakuna Msenegali mbaya. Nadhani kila mtu unaona Msenegali. Tumemwona Pape Ousmane Sakho, formula yake ya uchezaji unaona uwanjani. Unamuona Mane akiwa anacheza formula yake unaona uwanjani. Tunamuona huyu Msenegali akiwa anacheza uwanjani. Ni mchezaji hatari, ni mchezaji mzuri. Tutarajie chochote kukiona kikubwa kutoka Simba Sports Club. Huyu umemuona huyu, wapo wawili, yeye na mwenzake mapacha. Pacha yake anacheza Afcon, yeye alikuwa anacheza CHAN kule Senegali. Tumemuona akija na timu ya taifa Senegali CHAN Zanzibar, kafanya balaa kubwa. Hatujasajili wachezaji wa kuokota, tumesajili wachezaji wa kuwaona kwa macho yetu. Hata huyu mchezaji aliyomsajili Jeruti, sisi ndo tumemchagua mashabiki. Kipindi tunacheza mechi ya Taifa Stars pamoja na Congo Brazzaville Taifa, tulimuona kipindi anacheza uwanjani. Sisi tumemng'ata sikio Jeruti, tunamtaka yule na kasajiliwa. Mwenye thamani ya bilioni 3.9 katua Simba Sports Club yule mchezaji.
Eneo la kiungo kuelekea eneo la ushambuliaji limetulia na utulivu umezungumza kwamba ni Clatous Chota Chama. Kwa namna ambavyo Chama amecheza Simba kwa mechi ambazo tumemtazama mechi mbili, ni wazi kwamba alikuwa anahitajika muda mrefu, sema viongozi walikuwa wamechelewa.
Mwamba Lusaka, mwamba kabisa, ni mchezaji bora, mchezaji hatari. Chama Mwamba Lusaka is back. Clatous Chota Chama is back. Clatous Chota Chama is back. Mwamba kabisa huyu. Chukua noti hiyo mdogo wangu, itakusaidia. Chama Mwamba Lusaka is back. Na hatuna baya naye wana Simba. Tumeona kuna baadhi ya wana Simba wamembeza kodi kwake, lakini naamini mechi tatu tutaimba wote hapa Chama. Mechi hizo nisikilize bro. Mechi tatu na sisi Chama tumemrudisha kwa operation maalum kwa ajili ya kutafutia pointi 9 klabu bingwa kwenda kufuzu robo finali Simba. Tumemrudisha Chama kwa kazi maalum. Mwamba Lusaka ni mchezaji pekee mwenye magoli mengi barani Afrika kutoka Tanzania. Chama na goli 23 klabu bingwa, yani ukifungua draw za kafu mchezaji kutoka Tanzania Chama ndo ana goli nyingi, ana assist nyingi na ana tuzo nyingi za kafu. Sisi tumemrudisha, anaenda kuivusha Simba. Yeah.
Una imani naye?
Na wapi anakaa benchi? Wapi?
Yanga.
Wapi Yanga anakaa benchi? Yanga hana akili, hajui mpira.
Yanga alikuwa anakaa
Hajui mpira, Yanga hajui mpira.
Mandala kwa uwezo
Mchezaji mwenye goli nyingi, goli 23, klabu bingwa unamweka benchi. Mchezaji mwenye assist nyingi, klabu bingwa unamweka benchi. Mchezaji mwenye tuzo nyingi, klabu bingwa unamweka benchi. Una akili ya mpira? Chama leo karudi, umemuona kuna vitu Simba tulivimisi. Leo unaona Simba ikiwa inacheza eneo la kiungo, Simba tulikosa mtengeneza nafasi za mwisho. Simba tunaye huku pembeni na Kibabage unamuona. Nilisema watu walimbeza Kibabage. Mimi niliwaambia mfano mmoja tu. Mwenda alifeli Simba akaenda Singida akafaulu Yanga. Nikamwambia Kibabage kafeli Yanga akaenda Singida akaja wapi? Simba yule pale. Unamwona Kibabage kuna kitu anakupa kabisa. Kuna ile impact kati ya Kibabage na nani? Na Chama inachezwa. Anapita pembeni impact, unamuona kabisa Kibabage akiwa anapita pembeni. Unamwona kabisa Simba Sports inarudi katika mfumo wake. Ule Simba biliani.
Anaziba nafasi ya Zimbwe Junior.
Ah! Wewe nisikilize. Kwanza Kibabage mdogo ana miaka 19. Kwanza. Zimbwe ana miaka 44. Two different, vitu tofauti. Siwezi kumbeza mimi Zimbwe. Ya akacheza muda mrefu kweli. Shabalala akacheza muda mrefu na ndio maana umri wake mkubwa, ana miaka 45 si 7 huko. Huyu hapa ana miaka 19, mdogo, ana akili, ana skizi. Unamwona kabisa akiwa anacheza ana zile tempo za uwanjani. Ni muda mrefu tumeona kumleta Kibabage Simba aje aiokoe Simba. Simba imekuja kuokolewa. Na ndio timu pekee kutoka Tanzania inaenda kufuzu robo finali. Timu. Sikilizeni kwa makini maandishi nini wa Mbeya. Na mnapenda sana kutuza risiti za Simba tuzanga hamtuzi.
Simba ndio timu pekee inaenda kufuzu robo finali klabu bingwa. No question. No question.
Mandala, sawa.
Usiulize.
Mimi siulizi, nataka tuende kwa hoja. Unaamini kwamba unaweza kupata pointi 9 na usiende robo finali?
Simba tunakuja kumfunga Mtunisi hapa. Tunaenda kumpiga yule nani? Stade Malien, si Stade Malien. Piga.
Anakuja hapa.
Naye anakuja, piga. Tunafuata huyo wa mwisho kwake, piga.
Angola.
Sawa.
9.
Sikiliza, no, listen to me. Sisi baada ya kuona maji yametufika shingoni, tukasema hakuna mkombozi zaidi ya Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama.
Kwa hiyo
Chama, nisikilize. Chama alivyokuja aliita kikao cha wachezaji wote. Kawaita kina Soa, kina Selemani Mwalimu. Kawaonyesha zile video kipindi wanacheza. Simba inacheza hivi. Simba inacheza hivi. Leo yule pale Mwamba Lusaka zinapigwa tu chips mayai, imesogezwa, imeenda kule juu, imepigwa huko. Mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa.
Lakini bado hujajibu swali.
Hey, keep quiet.
Lakini bado hujajibu swali.
Hey, hey, listen to me. Mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa.
Unaamini mtaenda mnapata pointi 9?
Depu. Nani Depu wa Yanga anaitwa? Sikiliza, wa Yanga anaitwa nani? Depu.
Depo.
Depu. Depo ni mchezaji mdogo anaonekana katika mechi ndogo.
Ndio nakuuliza.
Na nisikilize, nyinyi mnasifia wachezaji wadogo. Yule anaonekana mechi ya Mashujaa, yule anaonekana mechi ya Dodoma Jiji. Mechi ya Arabu Depu muoni kafichwa kwa mfukoni, ulimuona?
Nauliza tena, nauliza tena.
Ulimuona? Jibu, ulimuona? Wewe Myanga Yanga ulimuona?
Swali langu nauliza tena.
Uliza.
Unaamini kwamba mnaweza kuwa na pointi 9 na msiende hatua ya robo finali?
Simba tukishapata pointi 9 tunaenda, kwa sababu tunakuwa tumewanyonyoa mabawa hawa wote.
Manyonyoa mabawa.
Ndio.
Esperance sasa hivi.
Kana kalkuleta yako jumlisha mahesabu.
Stade Malien na pointi 7.
Esperance sasa hivi ana pointi ngapi? Esperance ana pointi ngapi?
5.
5.
Ana pointi 5.
Ya.
Unamfunga wewe unakuwa na pointi ngapi?
3.
Unakuwa na pointi 3.
Ndio.
Petro ana pointi 4.
Ndio.
Unabaki pale pale mkiani.
Ndio.
Esperance anakuja anashinda mechi inayofuata anakuwa na pointi ngapi?
Anakuwa na pointi 7.
Pointi 8.
8.
8.
Pointi 8.
Ndio.
Wewe unakuja unashinda mechi yako inayofuata.
Nakuwa na pointi 6.
Unakuwa na pointi 6.
6.
Wakati huo Stade Malien kashashinda mechi yake inayofuata anakuwa na pointi 10.
Yaani wewe, kwa hiyo unapiga mahesabu Stade Malien anashinda tu. Si nani anashinda tu.
Mbona wewe unasema, mbona tunapiga mahesabu Simba anashinda?
Si nani anashinda. Nani anashinda? Wewe unapiga mahesabu anashinda.
Kwa nini tunapiga mahesabu Simba anashinda?
Tunacheza mechi zetu na zao.
Kwa nini tunapiga?
Tunacheza zetu na zao.
Kwa hiyo wao hawawezi kushinda, mtashinda nyie.
Go and return. Go and return. Go and return.